Matokeo ya Green Card Lottery yanatoka lini na nini ufanye baada ya kuomba Green Card Lottery mpaka kusubiria matokeo ya Green Card Lottery yakitoka? Hichi kipindi cha katikati ufanye vitu gani? Unapoomba Green Card Lottery unaomba mwezi wa 10. Kila mwaka application ya Green Card Lottery inaanza wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 mpaka wiki ya kwanza ya mwezi Novemba, lakini tarehe kamili zinatangazwa katikati ya mwezi wa 9. Ndipo ambapo wanatangaza tarehe kamili kwamba lini exactly application inaanza. Umeapply, ukisha apply matokeo yanatoka mwaka unaofuata mwezi wa 5. Matokeo yanatoka mwezi Mei, wiki ya kwanza ya mwezi wa 5. Maana yake katikati ya kuapply mpaka matokeo yatoke ni miezi 6 mpaka miezi 7. Tuchukulie mfano umeapply siku ya kwanza ya Green Card Lottery application ambayo itakuwa ni wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba. Maana yake itakuwa ni mwezi wa 10 wote, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, miezi 8, miezi 6, miezi 7, mwezi wa 8 ile wiki ya kwanza mwezi August ndio matokeo, I mean, mwezi wa 5 ndio matokeo yanatoka. Kwa hiyo kuna miezi 7. Kama umeapply ile wiki ya mwisho ya mwezi Oktoba au wiki ya kwanza ya mwezi Novemba, maana yake utakuwa una wiki, utakuwa na miezi 6 mwezi wa 7. Kwa hiyo average ni miezi 6 mpaka miezi 7 kusubiria matokeo ya Green Card Lottery. Sasa kuna watu wanaoanza kila siku wanasali. It's good for you. Lakini kumbuka ukishafanya zile selection imeshatoka. You cannot change the results kwa prayers zako. Sali, lakini at the same time hakikisha unakuwa na mipango mingine ya kuhakikisha unafanikiwa malengo yako. Je, malengo yako ni kwenda Marekani? Na kama ni kwenda Marekani, Green Card Lottery ni njia mojawapo. Je, niki apply nika apply nikakuta matokeo yametoka nimekosa, nifanye nini? Niweza kwenda ku apply kupitia summer camp. Naweza nika apply kupitia masuala ya kwenda kusoma kama mwanafunzi. Je, naweza ka apply kupitia kazi? Je, naweza kapitia kwenda kutembea? Je, naweza kwenda kule kwa competition fulani? Kwa lazima uangalie kwamba what are the other ways naweza nikazitumia kutimiza malengo yako kwenda Marekani kupata permanent residence ya Marekani. Lakini vile vile kama Marekani ni mojawapo ya nchi ambazo ni prime destination zako, kuna nchi nyinginezo ambazo zina maisha sawa au zaidi ya Marekani. Je, what other ways naweza kuzitumia kwenda Canada, kwenda nchi za Ulaya, kwenda Australia, kwenda New Zealand? Kama ni mwanafunzi, hakikisha unasoma sana, unapata GPA kubwa. Kama wewe ni mwanafunzi au kama hata ni mtu mwingine, anza kuvolunteer upate work experience kwa faida yako, kazi zako za ndani ya nchi yako na nje, opportunities za kwenda nje ya nchi. Kwa katikati, baada ya kuapply mpaka ile pale, humu katikati inabidi uendelee na maisha yako as if umeshindwa, kutafuta opportunities nyingine zaidi, ili ikitokea kwamba umeipata fresh, umekosa, maisha yako yanaendelea. Kuna mwingine akikosa anachanganyikiwa kwa sababu ndoto zake zote amezipiga katika kupitia lottery. Katika maisha sasa hivi huwezi kuweka maisha yako yote kudepend kwenye lottery. Yaani kununua jackpot ile loto ya kushinda milioni 5, alafu maisha yako yote umestopisha unasubiria ile loto. Kuna wengine wakisha apply Green Card Lottery wanaanza kuaga magirlfriend zao. Mimi mwakani nenda Marekani bwana. Wewe nizingue tu nenda Marekani. Unaenda Marekani kufanya nini? Umeomba lottery hujashinda bado. Subiria ushinde kwanza ndio uanze kuaga. Kwa hivyo ni vitu vya kuvizingatia kwamba matokeo yanasubiria muda mrefu. Between now and then kuna vitu vingine inabidi uwe na mentality kwamba naangalia matokeo, naweza nikapata nikakosa, possibility ya kukosa ni kubwa mno. Ngoja niendelee na mission zangu, mipango yangu kama kawaida, niweze kufanikiwa mimi kama mimi bila kutegemea Green Card by lottery.